Inawezekana vipi kwamba hawa tayari wamekwisha hukumiwa, wako ndani, alafu huyu kesi yake bado inaendelea, wao wanaanza kuwekwa ndani kuliko yule ambaye inasadikika, inasemekana aliwatuma. Hii ikoje? Hebu ungetuelezea hapo, jamii ipate kuelewa.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Mimi naweza nikajibu kwa maana ya unajua kila kitu kina, naweza kusema kina utaratibu wake. Kwa ninavyofahamu mimi mpaka saa hizi nina uwezo wa kuzungumzia kesi ambao mheshimiwa alitoa maamuzi na kwa mujibu wa katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 B kama sijakosea, inasema mtu yoyote atachukuliwa kwamba yuko hana hatia mpaka hapo mamlaka ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria itakapotoa maamuzi tofauti, na mamlaka hayo kwa mujibu wa ibara ya 107 capital A inatajwa mahakama. Sasa kwa kuwa mahakama imetoa hukumu baada ya kusikilizwa kesi inayohusu wale watu wanne kama sijakosea, na sasa hatuwezi kusema yule mwingine mbona hasomei kwenye hii hukumu, kwa sababu mbele ya mheshimiwa hakimu yule mtu hajawahi kutokea kwake na akishtakiwa kwa kosa hilo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo huwezi kumsomea mtu hukumu ambaye hayupo kwenye hiyo kosa.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hii hukumu yeye haiwezi ikamuhusu na yeye hawezi kuhukumiwa kwa sababu hawa wamehukumiwa.
Kwa kesi kwa watu wanne ni wale wanne.
Lakini wale ndio walioshtakiwa, kwa sababu kama na yeye angekuwa amejumuishwa mle wakawa watano wanashtakiwa, akapata nafasi ya kujitetea, kisha ikaonekana kwamba utetezi wake hauna uzito dhidi ya ushahidi ambao umetolewa na upande wa jamhuri, hapo halafu mheshimiwa labda angeamua kuto kumuingiza kwenye hatia, watu wangeanza kuhoji kwa nini labda huyu alikuwepo lakini ametoka, lakini ndani ya hukumu kulikuwepo na sababu kwa nini ameachiwa.
Ndio, okay, sawa. Kwenye kesi ile. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi inakuwa ni ngumu na haipaswi kujadili hiyo kesi ambayo ilishaisha na washtakiwa wake wanne.
Ndio. Okay.
Kujadili kwake labda, je, wana haki ya kukata rufaa au hawana, utaratibu ukoje?
Kwa maana hiyo kesi endelea.
Hiyo ni nyingine. Kwa hiyo hii kesi ya huyu ambaye ameshtakiwa ambao umemsema wewe, mimi simfahamu. Kama yeye basi itabidi isubiriwe kesi yake na yeye maamuzi atakuwaje. Lakini kwa mujibu wa sheria sasa huwezi kuweza kuhoji kwa nini na huyu hakuwepo, kwa sababu hayupo kwenye hiyo kesi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hapa labda tusubiri kwenye hiyo kesi ambayo kashtakiwa huyo mtu, kama waliomshtaki wataweza kuthibitisha, na mahakama ikiona kweli kuna sababu ya kutoa maamuzi ambayo hayo watu wanayategemea au wanayafikiria, hiyo tutategemea huko baadaye, lakini kwangu mimi siwezi kuzungumzia hiyo kesi.
Sawa.
Naam.
Haya bwana, mimi nimemuelewa vizuri.
Umemwelewa eh?
Kwa sababu yeye hiyo ilikuwa inahusu watu wanne, basi tunadili na hao wanne.
Kwa hiyo hata kama wale wanne wakisema Njenga ametutuma, si hatuna habari na Njenga.
Sasa waliofikishwa pale, kwa mimi nilivyomuelewa, samahani kidogo, mimi nilivyomuelewa kwamba hawa wanne ndio kesi ipo kwa mheshimiwa hakimu, ndio hawa wanne.
Sasa
Kwa hiyo kesi ni wanne.
Aha, kwa maana hiyo jamhuri iliwashtaki watu wanne.
yes.
Aha.
Kwenye hii kesi ambayo imetolewa maamuzi.
Kwa hii kesi ambayo maamuzi. Kwa hiyo huwezi kumuingiza mtu mwingine kwenye kesi ambaye hakushtakiwa kwenye hiyo kesi.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Ah.
Alafu kitu kimoja ambacho wasikilizaji wetu lazima waelewe. Hii nimesikia watu wengi wanaongea kwamba je, huyu mtu ambaye amesema aliwatuma. Swali la kujiuliza kwenye utetezi wao wale walitaja mtu aliyewatuma? Tafsiri yake kama hawajamtaja, mimi sijui, kama hawajamtaja kusema sisi tulitumwa na fulani, automatically huyu mtu ambaye amesemekana hapo hawezi kusema alikuwepo sehemu ya hiyo kitu. Lakini pia hata kama wakasema sisi tumetumwa na fulani, halafu ikachukuliwa, tunajadili hapa kidogo, akachukuliwa huyo mtu akaja kusema umetajwa na hawa, kwa mujibu wa sheria ya ushahidi, huyu mtu hawa watu akimtaja kwamba sisi tulitumwa na fulani, na huyo mtu akiwa pia ni labda ni mshtakiwa, kuna kitu kinaitwa accomplice witness, shahidi mwenye maslahi, ambaye mimi nikishtakiwa pamoja na wewe, alafu nikasema hapana, mimi bwana Njenga ndo alinituma, alafu Njenga akawa ni sehemu ya tuhuma hizo,
Na fulani
Ndio.
huo ushahidi mahakama unaochukulia uzito mdogo, kwa sababu mara nyingi inaochukuliwa pengine huyu ameamua tu kufanya hivi ili kujitoa kwenye hii kesi, kumtupia mzigo
Kwenye hii kesi.
Mtu mwingine
mwenzake. Kwa hiyo huu ushahidi sio wa kuutegemea sana, sio kwamba hautumiki, unatumika, lakini mahakama mara nyingi hawezi kupa ushauri kwa sababu ushahidi uzito mkubwa, kwa sababu inaonekana kana kwamba huyu mbona kama anaukimbia au inaonekana kama vile anatafuta pa
Ah. Sio kutegemea sana. Hauna nguvu kiasi hicho.
pa kupumulia.
kushikilia, unaona? Kwa hiyo itahitaji ushahidi mwingine wa kuja kuthibitisha hilo. Kwa sababu hiyo nasema watu wasichukulie tu kwa sababu wale watu waliwahi kusema kwamba tumetumwa na si afande, watu wakaliacha tu hivyo.
Kama wakashindwa kumtaja ni afande yupi wao wenyewe kwenye utetezi wao, na wakasema walitumwa kwa mazingira gani, na wakatoa ushahidi wa kuonyesha kweli walitumwa. Sasa mpaka hapo ni ngumu sana mtu kuweza kumtia hatiani tu kwa sababu mimi nilitumwa na jina kama hilo, labda nimetumwa na, labda mtu aseme nimetumwa na cheo fulani, labda nimetumwa na mwanasheria.
Ndio.
Sawa? Sasa wanasheria wako wengi. Au sio bwana? Je, kwenye ushahidi wao utakuwaje? Umulisemaje na huyo mwanasheria ni yupi? Na kuna ushahidi wa kumuingiza huyo mwanasheria pale. Kwa hiyo naam.
Na kwa mfano ikiwa wakasema kweli walitumwa, lakini wanapaswa pia kudhibitishia mahakama namna ambavyo waliwatuma.
Naam. Sahihi kabisa.
Okay.
Labda huyo mwenyewe akija akasema kweli nimewatuma, hapo kutakuwa hakuna shida, kwa sababu mwenyewe kama hamna ushahidi mzuri kama ule ushahidi ambao mtu amekiri mbele ya mahakama.